Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoagana tena jana, nafikiri Mungu anatupa tena kibali siku ya leo, na tuko tena na mweye hapa leo. Ni hatari zaidi kuzidia vile mulisikia jana.
Hai. Sasa.
Mungu ni mwema, wewe na mie tunapewa tena kibali ya kuwa tena muda na wakati hapa ili upate kusikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa, nafikiri mada jana tuliongea, tutaongelea nini leo? Nafikiri kuna watu wanaendaga kanisani, watu wanampenda Mungu sana, wanamwabudu huko na huko katika manyumba ambayo ina majina tofauti tofauti, lakini Mungu siku moja kitabu cha Mungu kinasema Yesu akaenda akakutana na mwanamke kisimani, akamwambia kama mnamwabudu msiyemjua, bali sisi tunaabudu kenye sisi tunajua. Kwa hiyo lazima ujue kenye unaabudu. Hivi mada ya leo, Yesu Kristo ni nani unavyomjua? Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo ni nani? Hautakuwa na Yesu mwenyewe ujua kumtetea. Nafikiri watu wanaenda kukanisa, ni wapasteri wanasimama kwa madhabahu kufundisha, ni fasi ya mzuri. Mhubiri wenu anaikaka akimaliza kusema na natoka hapa, pana habari ya maswali na majibu. Unaleta verse yako wanaisoma bila kukawia. Mkutano wetu tunaianza. Maswali ile ilishindikana jana jua muda hapa karibu. Baada ya kumaliza mafundisho batakupa kibali tena jua nani juu ya maswali, ujikute huru. Kwa hiyo kabla tujaanza, ni lazima kama kawaida tuanze na maombi. Kwa hiyo tunaomba. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa nguvu yako, kwa uweza yako ambao ulituwezesha tena kuwa na kibali tena cha kusimama mahali hapa. Wa milele Mungu, uko Mungu wa majeshi, ninaalika jeshi lako litawale maeneo hii, ifanye control juu ya kila kitu. Roho wako atawale hapa, nguvu na uwezo yako yote ionekane. Ubariki kazi yako na ubariki yote atakayosikiliza hii neno na kulitumikia. Asante kwa sababu uko mwema. Utapanda mtumishi wako kama vile punda na utajitukuza mwenye nguvu peke yako. Asante kwa sababu kila kitu kitakachopitikana eneo hii utakibariki kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tuko namkaribisha mwalimu wetu ambaye atasimama na kuleta maneno ya Mungu ambayo Mungu aliandaa muda na wakati. Atakapopita Mungu atapewa sifa. Karibu mwalimu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwenye majira hii ya jioni. Ni siku nyingine mzuri tena kwa sababu ya kwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Unajua neno la Mungu ni chakula cha uzima, ni maneno ambayo itaenda kukusaidia katika maisha yako yote. Unajua watu wanapenda kula chakula tu ya kimwili, watu wanapenda kula ugali, wanapenda kula birai, wanakula mikate kwa sababu ya manufaa ya mwili. Lakini Yesu Kristo wakati alikutana na shetani, shetani akaona Yesu ana njaa. Shetani akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza majiwe haya yawe mikate. Yesu akamwambia, mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula tu wala mikate tu, lakini kwa kila neno itokayo kwa Mungu. Ndio kwa maana kwenye jioni ya leo tunapenda tukupe pia chakula ya kiroho, ili kwamba wakati uko nenda kupata sante ya mwili upate pia kupata sante ya kiroho. Kwa hiyo ni vizuri siku ya leo popote unaponifuata kwenye majira ya jioni, wewe ambaye uko nenda kuuzisha, uzisha pamoja na Yesu, fanya kazi pamoja na Yesu, ushughulike kazi yako pamoja na Yesu, na ni hapo ndio tena kuona baraka inakufuata wakati uko unafanya kazi yako. Kwa hiyo kenye tunakulomba ni kitu kimoja tu, enda kututegea masikio Popote ambapo unapatikana. Haya, mada yetu ya siku ya leo ni nzuri sana, kwa maana kila mtu anaenda kukanisa anakuwa anasema ya kwamba anaenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo inabidi ujue Mungu ambaye unamwabudu ni nani, unamwabudu nani, kwa sababu kuna wengine wanaabudu kitu ambacho hawakijui. Wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mbuzi, wengine wanaabudu nkambo yabo ya mfamilia. Lakini tunapaswa tujue anayestahili kuabudiwa ni nani. Kwa hiyo leo ni siku nzuri ambayo kila mtu ataenda kujua na kuelewa huyu Yesu ni nani, kwa maana kuna imani tofauti tofauti. Wengine kwenye imani yao wanamuita Yesu ni mwana wa Mariamu, wanasema ni Isa bin Mariam, wanasema Yesu ni mtoto wa Maria. Pengine wanasema Yesu ni mtoto wa Daudi, pengine wanasema Yesu ni mtoto wa Yakobo, pengine wanasema gisi wanataka, pengine wanasema huyu Yesu njo Mungu mwenyewe, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu. Kwa hiyo hiyo yote ni matofauti ya watu gisi wanaenda kusema, lakini leo hatupendi masemi yako, hatupendi wewe useme, tunapenda maandiko iseme. Yesu yeye mwenyewe kuna kapasite ya kujisemea, maana ameacha kila kitu ndani ya Biblia. Biblia haiyaficha kitu. Leo utajua ukweli kuhusu Yesu ni nani, na ukweli utakuweka huru. Ya, naona watu wengi wanapita wanaangalia nyuma yangu kuna picha ambayo wanaona manyama, wanaona tu ni madeseko huku nyuma. Acha nikwambie, hii madeseko unaona hapa inabeba injili ya siku za mwisho. Hii mafoto unaona hapa inabeba injili ya siku ya mwisho. Bale balikuwa jana balitufata. Na wewe kama unapenda kujua mambo ambayo yanahusiana na hii sanamu, manimero ya telefone iko hapa, utabeba manimero yetu hapa, utatupigia, utatutafuta na tutakuelekeza. Hii maneno iko hapa ni maneno ya Biblia ambayo wachungaji hawana muda kumifasiria kwenye makanisa, wanaenda tu kufasiria mambo mengine, lakini mambo ambayo yanachukua ujumbe wa siku ya mwisho hawayasemi hapana. Kwa hiyo jinsi tunatafuta kuanza, tunapenda tumjue Yesu ni nani. Ndio mada ya jioni ya leo, huyu Yesu ni nani? Kwa hiyo msomaji, tunakamata kitabu chetu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 19 na mstari wake wa 15. Biblia Takatifu inasema nini, mtumishi wa Mungu?
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19:15.
Aha. Safi.
Kitabu kinasema, mshuhuda mmoja asisimame juu ya mtu kumshuhudia kwa uovu wowote
Inasema mshuhuda mmoja asisimame kwa sababu ya kushuhudia mtu kwa uovu wowote.
au kwa dhambi yoyote, katika dhambi yoyote anayofanya,
Endelea. Wala kwa dhambi yoyote. Katika dhambi yote mwanadamu anayofanya.
kwa kinywa cha washuhuda wawili au kwa kinywa cha washuhuda watatu,
Kwa hiyo dhambi wala ushuhuda, ukitafuta kumshuhudia mtu, umshuhudie kwa vinywa vya washuhuda wawili wala washuhuda watatu.
neno litasimamishwa.
Kwa hiyo neno ili ikuwe imara, inabidi ikuwe na washuhuda wawili wala washuhuda watatu. Leo tunapenda kujua Yesu ni nani, inabidi washuhuda wawili wala washuhuda watatu watuexplique huyu Yesu ni nani, na hao washuhuda ni nini? Hao washuhuda ambayo tutaenda kutafuta hapo mambo ya kumjua Yesu ni akina nani? Hao washuhuda ni fondation ya msingi ya Wakristo, ni mafundisho. Maana kila mshuhuda alileta mafundisho yake, na katika Biblia kuna mafundisho ya aina tatu. Kuna mafundisho ya kina nani? Waefeso 2:20. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Tunapenda tujue washuhuda.
Kitabu cha Waefeso 2:20
Ndio. Ndio.
20 inasema, umejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Safi. Kumbe Wakristo munajengwa juu ya misingi. Kwanza munajengea ku misingi ya mitume. Yaani leo kama tunapenda tumjue Yesu, inabidi ba mitume bali balitembea na Yesu, batu explique Yesu ni nani. Na kisha kuna msingi mwingine wa pili, ni msingi wa manabii. Kama tunataka tumjue Yesu, inabidi tuende tuulize wanabii zamani walimjua Yesu ni nani. Msingi wa tatu,
naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Yesu Kristo mwenyewe.
ni jiwe kubwa la pembeni.
Unaona, kumbe hapa misingi ya Wakristo, Mkristo wa kweli mwenyewe anapenda kwenda mbinguni, wala predikatere mzuri wala mwalimu mzuri mkupenda kufundisha batu, anapasha mafundisho yake ianzie kubanabii benye balitanguliaka zamani, akitoka kubanabii bapitie kwa mitume, Bamitume bale walitembea na Yesu. Hapana mtu kulamuka usubuhi huyo utuexplique Yesu jinsi wewe unajua, hatutakuitikia. Tunapenda tujue bale balitembea na Yesu, bali mjua Yesu ni nani. Na tukishatoka kwa hapo mitume, tutaenda kwa Yesu yeye peke. Yesu naye inabidi aseme, we Yesu uko nani? Kwa hiyo hapo bashuhuda batatu ni mafundisho ya banabii, mafundisho ya bamitume na mafundisho ya Yesu mwenyewe. Yaani hiyo somo itakuwa inakamilika mzuri. Usilete somo unaishia kwa Agano la Kale tu. Usilete somo inaishia kwa mitume tu. Usilete somo yako inaishia kwa Yesu tu. Pita kwa mashuhuda matatu ili somo yako ipate kuwa na ushuhuda mzuri. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kweli. Sasa somo yetu iko hapo. Huyo Yesu ni nani? Watu wengine wanamuita njoo Mungu mwenyewe. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu. Hiyo ni wewe njoo uko nasema. Sasa inabidi banabii baseme, inabidi bamitume baseme, inabidi na Yesu aseme. Kama pastere wako anakuambiaka Yesu njoo Mungu tu, hakuna mwingine, huyo ni pastere wako, na vitu vya pastere wako sitavifuata. Sisi tutafuata Biblia vile inasema. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapenda tujue Yesu ni nani. Wengine wanamuita Yesu ni mwana wa Mariamu, wengine wanamuita Yesu ni mwana wa Daudi, wengine wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanamuita Yesu njoo Mungu mwenyewe, hakuna mwingine, ni Yesu tu. Kwa hiyo leo Biblia itatuambia. Kwa hiyo tunaanza kubashuhuda ba kwanza. Bashuhuda ba kwanza ni banabii. Banabii walitangulia kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa kimwili, kabla Yesu Kristo hajakuya kudunia kwa niaba ya mwili, kulikuwa banabii walitangulia zamani, baliwahi kutangaza habari ya Yesu. Kwa hiyo tunakamata kitabu cha kwanza cha manabii, tunachukua kitabu cha nabii Danieli, Danieli sura yake ya 7 na mstari wake wa 13. Biblia inasema nini? Danieli sura ya 7 na mstari wake wa 13. Danieli alimjua Yesu kama nani? Huyu Danieli alimuona Yesu wala ilikuwa namna gani? Danieli 7 mstari wa 13. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Danieli 7 mstari yake ya 13.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu kinasema, nikaona katika maono ya usiku,
Kitabu kinasema kumbe Danieli alikuwa katika usiku, katika maono. Aliona nini kwenye maono yake Danieli?
na tazama, pamoja na mawingu ya mbingu
Na tazama, kumbe aliona mawingu ya mbingu.
alikuja mmoja aliye mfano wa mwana wa watu,
Aliona mmoja anakuja yuko na mfano ya mwanadamu, mwana wa watu. Aha. Huyo mwenyewe alikuwa mawingu makufanana na mwanadamu, alikaribia.
Akakaribia huyu mzee wa siku,
Kumbe huyu mwenyewe alikuwa makufanana na mwanadamu, alimkaribia mzee wa siku.
wakamuleta karibu naye.
Wakamuleta karibu ya mzee wa siku.
14.
14.
Akapewa mamlaka
Huyu mwenyewe alikuwa makufanana na mwanadamu, akapewa mamlaka.
na utukufu na ufalme,
Akapewa mamlaka na utukufu na ufalme. Endelea.
ili watu wote, mataifa yote na lugha zote wamtumikie.
Kumbe wakati alipewa utukufu na mamlaka na ufalme, haikuwa kwa sababu nyingine, ni kwa sababu watu wote wa lugha yote wamtumikie ule alikuwa makufanana mwanadamu ambaye alipewa utukufu na mamlaka kwa huyo mzee wa siku. Yaani katika kitabu cha Daniel, Daniel alimuona mzee wa siku eko kando, na alimuona mmoja makufanana na mwanadamu pembeni. Huyo mwenyewe alikuwa makufanana na mwanadamu, alikuja na mawingu akapelekwa mbele ya huyo mzee wa siku. Huyo makufanana na mwanadamu akapewa utukufu, akapewa mamlaka, akapewa na ufalme, ili watu wote wamtumikie huyo. Endelea.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
Kumbe ile mamlaka walimupa haikuwa mamlaka ya mwisho, ilikuwa ni mamlaka ya milele
isiyopita kamwe,
isiyopita kamwe.
na ufalme wake ufalme usioweza kuangamizwa.
Kumbe ufalme wenyewe alipewa ni ufalme wenyewe huwezi kuangamizwa. Simama msomaji. Unaona? Kumbe huyu mwenyewe alikuwa anafanana mwanadamu, alipewa mamlaka na utukufu na ufalme. Alipewa na nani? Na mzee wa siku, ili kwamba watu wote wamtumikie. Na huyo ufalme wake, Biblia inashuhudia, utakuwa ni ufalme usiokuwa na kipimo, utakuwa unaendelea. Huyo ufalme ambao alipewa haikuwa ufalme wake, haikuwa utukufu wake, alipewa. Alipewa na nani? Na mzee wa siku. Hapo tunakuta nabii wa kwanza anaona hivyo, huyo ni nabii wa kwanza. Sasa tunachukua nabii wa pili.
Tukamate kitabu cha huyu Mika, nabii Mika, na wewe uliona nini? Mika sura yake ya 5 mstari wake wa 2, na tutaruka mpaka mstari wake ule wa 4 na wa 5. Inasema nini msomaji?
Kitabu cha Mika sura 5 mstari ya 2 kuruka kwenda mstari ya 5.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Kitabu kinasema, lakini wewe Betlehemu Efrata,
Inasema nini? Lakini kumbe wewe Betlehemu Efrata,
ulio mdogo katika elfu za Yuda,
uliye mdogo katika elfu ya miji ya Yuda,
katika wewe atatokea mmoja
katika wewe Betlehemu kutatokea mmoja,
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
huyo atakuwa mtawala katika Israeli.
Matokeo yake ni tangu zamani,
Kumbe kwenye anatokea tangia zamani, zamani za kale hizo njo kwenye alitokea huyo mwenyewe ataenda kuzaliwa ku Betlehemu ya Yuda. Endelea.
tangu milele.
Kumbe hiyo zamani inaitwa milele. Endelea.
Tunaruka tunaenda mstari ya 5.
Anzia 4.
Tunaanzia 4.
Aha.
Naye atasimamisha na atakulisha kundi lake
Kumbe huyu mwenyewe atazaliwa ku Betlehemu atasimamishwa na atalisha kundi lake.
kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Kumbe atakuya kulisha watu kwa nguvu ya Bwana na kwa jina la Bwana Mungu wake. Kumbe huyu mwenyewe atazaliwa ku Betlehemu ana Mungu wa, rudilia, ana Mungu wa.
Mungu wake. Mungu wake.
Huyu mwenyewe atakia kuzaliwa ku Betlehemu ya Yuda, huyu Mika anamuona vizuri. Danieli aliona alipewa utukufu na mamlaka. Mika anasema huyu atatokea ku Betlehemu. Wakati atatokea ku Betlehemu, atakuya kulisha na kusimamia kondoo ya Bwana, na atakuwa na utukufu wa jina la Bwana Mungu wake. Yaani huyo atazaliwa ku Betlehemu atakuya na jina ambayo ni jina ya Bwana Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Ina maana jusque là tushaona yule atatokea ku Betlehemu. Eske eko na Mungu wala na Mungu? Eko na Mungu wala na Mungu jusque là.
Eko na Mungu.
Tunaona ule ambaye atatokea ku Betlehemu ya Yuda eko na Mungu, na huyo Mungu anamupa mamlaka na utukufu na jina yake, kwa sababu wakati atakuya kudunia huyo mtu atakuya na jina ya Bwana Mungu wake. Umo ni mwagano la kale, hatuyaenda bado kwenye agano jipya. Sawa eh? Sawa hapo tuko sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa tunaenda kuchukua nabii mwingine hapa. Tunaona Aisha kubeba jina ya Mungu. Huyo mwenyewe atatokea ku Betlehemu atakuya na jina ya Mungu, na wakati atatokea na jina ya Mungu, kama Mungu anaitwa mwenye nguvu, huyo mwenyewe atabeba jina ya Mungu, mtamuitaje? Kama Mungu wa mbinguni wa pekee wa kweli anaitiwaka Mungu mwenye nguvu, na ule mwenyewe alibeba jina ya Mungu, yeye batamuitaje?
Takuwa Mungu.
Atakuwa Mungu gani?
Mungu mdogo.
Mungu mwenye nguvu wala mdhaifu?
Mwenye nguvu.
Atakuwa Mungu mwenye nguvu kwa sababu alibeba jina ya Mungu mwenye nguvu. Hapo ni kweli, kwa sababu Mika anasema huyo mwenye atazaliwa huko Betlehemu atakuwa na jina ya Bwana Mungu wake. Sasa kama Mungu anaitwa Mungu mwenye nguvu, yeye ataitwa namna gani?
Mungu mwenye nguvu
Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Kama Mungu wa mbinguni anaitwa Baba wa milele, huyo mwenye alikuwa na jina ya Mungu mwenye anaitwa Baba wa milele, yeye ataitwa namna gani?
atakuwa pia wa milele.
Sasa tunaenda katika kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 9 na mstari wake wa 6. Kwanza anzia wa 5 na wa 6. Isaya ni nabii mwingine. Huyo ni nabii. Tukingali mshahidi wa kwanza, maana walituambia tunajengwa kwa misingi ya manabii. Hapa tukingali kwa manabii, kisha tutaenda kwa mitume, kisha tutaenda kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Ya, tuko napenda kumjua huyu Yesu ni nani. Teme yenyewe tuko nayo jioni ya leo, Yesu ni nani? Je, huyu Yesu njo Mungu mwenyewe mwenye nguvu? Ubia Yesu eko na Mungu wake? Yesu ni mtoto wa nani? Yesu ni mwana wa Mariamu. Tushakuta manabii bawili. Nabii wa kwanza anasema alimuona mmoja eko sa mfano wa mwanadamu, anapelekewa, anamsogeza mbele ya mzee wa siku, bakamupatia mamlaka na uwezo. Nabii Mika anasema ule mwenye alipewa mamlaka na uwezo atatokea ku Betlehemu, na sasa atatokea ku Betlehemu atakuya na jina ya Bwana Mungu wake. Jusque là tulisha kujua mwenye alitokea ku Betlehemu ni nani, mwenye kuwa na akili na anafahamu. Tuendelee kitabu cha Isaya 9:5 mpaka 6.
Nasoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 6, tunaanza mstari yake ya 5 mpaka ya 6.
Ndiyo. Ya 5 na ya 6. Inasema nini Biblia?
Maana
Maana
silaha zote za mtu.
uende 6.
6.
Aha.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kumbe kwa ajili yetu sasa mtoto atafanya nini? Atazali.
atazaliwa.
Endelea.
Tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanaume
na utawala utakuwa juu ya bega lake,
na utawala utakuwa juu ya bega lake.
na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu,
Kumbe jina lake litaitwa Mwenye Ajabu,
Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo,
Mwenye Shauri. Kumbe ataitwa Mungu mwenye uwezo. Endelea.
Baba ya Milele,
Baba wa milele, mkubwa wa salama.
Mkubwa wa Salama.
Haleluya. Basi simama hapo. Kule tunakuta banabii batatu. Eske aba banabii banajicontredire?
Hapana.
Aba banabii banajicontredire?
Hapana.
Kwa sababu wa kwanza aliona banamupa utukufu na mamlaka. Wa pili akasema atatokea Betlehemu na atakuya na jina ya Bwana Mungu wake. Isaya anakamilisha, anasema sasa huyo mwenye atatokea Betlehemu ataitwa Mungu mwenye nguvu. Na kule tulishasikia atakuwa na jina ya Mungu. Kumbe sisi hatuwezi kushangaa kama yeye atatokea kwa Betlehemu bakimuita Mungu mwenye nguvu, ni kwa sababu alikuwa na jina ya Mungu wake. Kama bakimuita Baba wa milele, maana hiyo majina yote yenye atabeba ni majina ya Mungu wake. Hapo ni simple like water. Haleluya.
Amen.
Sasa hao ni manabii. Nimeshamaliza ushuhuda wa kwanza. Nimeleta ushuhuda wa Yesu ni nani. Mwagano la Kale baisha kushuhudia huyu Yesu mwenye atatokea huko kwa Betlehemu, anakuwa na jina la Mungu wake. Donc bale bote wanasemaka Yesu ndio Mungu mwenyewe na kuna Mungu mwingine. Banabii deja pale baisha kumiangusha chini tu. Banabii bale walikuwa zamani kabla Yesu hayazaliwa, baisha angusha ile hoja yenu yenye mnasemaka Yesu njo Mungu mwenyewe, ana na Mungu mwingine. Deja hapo banabii baisha kumiangusha chini. Tunaenda sasa kwa bashuhuda ba pili. Naenda kukamata bashuhuda ba pili. Bashuhuda ba pili ni bale balitume ba Yesu, bale balitembeaka na Yesu pamoja, bale benyewe walikuwa wanatembea na Yesu, banaitwa ba mitume ba Yesu. Mwe ba mitume ba Yesu, ule Yesu mwenyewe mlikuwa mnatembea naye alikuwa ni nani? Mwe mlimjua kama Mungu mwenyewe, ube mlimjua kama nani? Kamata kitabu cha Yohane wa Injili. Yohane wa Injili sura yake ya kwanza na mstari wake wa 34. Yohane wa Injili sura ya kwanza mstari wake wa 34. Biblia Takatifu inasema nini? Huyu Yohane alitembea na Yesu.
Tunasoma kitabu cha Yohane, Yohane wa Injili sura 1 mstari yake ya 34.
Yohane safi, maliza.
Nami nimeona
Yohane anasema nami Yohane nimeona.
tena nimeshuhudia
Yohane anashuhudia
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
ya kuwa huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Rudilia andiko msomaji.
Nami nimeona
Yohane anasema nami Yohane nimeona,
tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
tena nimeshuhudia ya kuwa huyu Yesu huyu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe ukitafuta kukatala, huyo mkatalia Yohane, na hii andiko kwa Biblia yako futemo, isipatikane ndani ya Biblia yako. Maana Yohane aliona na akashuhudia, akasema huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Utasema pengine ni Yohane yeye peke. Haleluya.
Amen.
Oh, ni Yohane tu yeye peke ndio alisemaka vile. Ba mitume wa Yesu walikuwa ba mingi. Sasa tunaenda kutafuta mtume mwingine wa Yesu. Kamata kitabu cha Petro wa pili. Huyu ni Petro. We Petro mwenyewe, we Petro ulitembea na Yesu. Wewe ulijua Yesu alikuwa nani? Petro ulitembea na Yesu. Yesu alikuwa njoo Mungu mwenyewe au alikuwa nani? Petro tuambie, tuletie habari. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 15.
Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, kitabu cha Petro wa pili sura yake ya kwanza mstari yake ya 15.
Petro wa pili sura ya kwanza 15. Ndio. Ndio. Inasema nini?
Kitabu kinasema, ndiyo Nitatenda kwa bidii hata kwa kila wakati nyuma ya kufa kwangu,
Ndio. Aha. Safi.
mupate kukumbuka maneno haya.
Aha. Ndiyo.
16.
16.
Maana hatukufuata hadithi zilizotengenezwa kwa ila,
Maana basi twende polepole msomaji. Huyu Petro anasema nitapenda mupate kufahamu, hata kama mi Petro nikikufa leo, lakini msibakie bila kufahamu. Mutabakia mnajua hivi, hatukufuata hadithi za kutunga, hatukufuata hadithi za kusikia sikia ambayo batu balitunga kwa ila. Njo Petro yuko nasema hatukusikia hadithi za kutunga, lakini we Petro, kama ukufuata hadithi za kutunga, uliona nini na ulisikia nini? Endelea msomaji.
maana hatukufuata hadithi zilizotengenezwa kwa ila, wakati tulipowajulisha nyinyi uwezo wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Maana aha, aha. Bamba ile Biblia ile tafsiri ya Tanzania. Chukua kitabu cha tafsiri ya Tanzania. Naona Kiswahili cha Kongo kitatusumbua kidogo. Watu wengi washapenda kusikiliza Swahili ya Tanzania, tunajifanya wa Tanzania lakini ni Wakongomani. Lakini acha itusaidie kwa sababu ya uelevu mzuri. Aha, soma vizuri msomaji mzuri.
Waraka wa pili wa Petro
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 15 inasema nini?
sura ya kwanza 15, kitabu kinasema, walakini ninajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufikiri kwangu,
Aha. Walakini ninajitahidi. Aha, wala rudie, soma vizuri.
baada ya kufariki kwangu,
Aha, baada ya kufariki kwangu
mupate kuyakumbuka maneno haya.
mupate kuyakumbuka maneno haya.
16.
Aha.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Maana aha. Unaona, Petro akufuata hadithi yenyewe balitunga kwa werevu. Endelea.
tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe wakati Petro anatafuta kumizungumzia nguvu ya Yesu, hawezi kumizungumzia hadithi za kutungwa, hadithi za bwerevu bwerevu. Endelea msomaji. Soma mtumishi wa Mungu.
Tunaendelea.
Aha.
Tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenye ukuu wake.
Safi. Na kuja kwake. Aha. Kumbe Petro aliona ye peke na macho mkubwa wa Yesu kwenye ulitokea. Ulitokea wapi? So 17.
17. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Maana, rudilia tena.
Alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, heshima na utukufu kwa Mungu Baba.
Nini? Alipata nini? Kwa nani? Aha.
Hapo
Aha.
alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Aha. Ukisema nini? Aha. Ndio. Aha. Unasikia ile sauti we Petro, hiyo sauti ulisikia wala kusikia?
18.
Endelea msomaji.
18.
Aha.
Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Aha. Wakati gani? Basi simama. Huyo ni shahidi wa pili ambaye alitembea na Yesu. Aba ndiye alikuwa anatembea na Yesu. Yesu akikuwa Galilaya beko wote, Yesu akikuwa Kapernaumu beko wote. Petro anasema kama unapenda kumjua Yesu, usifate hadithi za kutungwa kwa ujanja. Huyu Yesu sibo utukufu wa huyu Yesu bali uona na macho. Kipindi gani? Kipindi sauti ilitoka mbinguni ikisema nini? Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, na mumusikilize yeye. Tunamuuliza Petro, hiyo sauti ulisikia? Petro anakubali, anasema hiyo sauti nilisikia wakati tulipokuwa naye kwenye mlima ule mtakatifu. Sasa huyu ndio alikuwa na Yesu. We kama unapenda kupinga, huyo mpinge Petro, na hiyo andiko uitoshe mu Biblia yako. Haleluya.
Amen.
Unaona, hapa ni mashahidi ba pili. Tulikuwa kwa mitume, tulikuwa kwa nabii, tulienda kwa mitume ba Yesu. Sasa tunaenda kwa Yesu ye peke. We Yesu, leo tuko na jadili kuhusu wewe. Tuko tunajiuliza, wewe Yesu ni nani? Je, uko Mungu mwenyewe? We njoo Mungu mwenyewe au kuko Mungu mwingine zaidi yako? Yesu, tuambie leo magharibi ya leo Dzaleka hapa. Tunapenda leo batu bajue kweli na confusion itoke mubichwa ya batu.
Watu bajue eske we Yesu we njo Mungu wa pekee wa kweli au kuna Mungu mwingine zaidi yako? Tunamuuliza Yesu. Tunaenda kuuliza kitabu kile cha Yohane wa Injili, Yohane wa Injili sura yake ya 10:34, na tutashuka. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Yohane wa Injili
Aha.
10:30 34, kitabu inasema, Yesu akawajibu,
10:34 inasema nini? Yesu akawajibu.
je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Aha. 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 Safi. Endelea.
35.
Aha.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
36.
Aha.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa?
Aha. Huyu ambaye Baba alimtakasa, Yesu ndiye anamwambia.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Aha. Huyu mwenye Baba alimtakasa, endelea.
na kumtuma ulimwenguni,
Akamtuma ulimwenguni.
nyinyi mnamwambia unakufuru,
Kumbe kuna baadhi ya watu wakati Yesu Kristo alikuwa anajitangaza yeye ni nani, watu fulani walikuwa wanasema Yesu unakufuru. Sasa endelea msomaji.
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu, rudilia andiko.
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Aha. Kwa sababu gani?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Aha. Aha. Si unasikia? Kumbe Yesu anawaambia Wayahudi, ule ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, mwe Wayahudi mko nasema ya kwamba mimi nakufuru kwa sababu mi Yesu najiita niko mwana wa Mungu. Unaona? Kumbe kisa cha Yesu Kristo kupigwa mawe, kukimbizwa hapa na pale, kutafuta kusulubiwa na kuuawa ni kwa sababu alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa huyu pastor mwenyewe tunamkuta kuzaleka, yeye anaenda kusema Yesu ndio Mungu mwenyewe, hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Sasa hii maandiko ataipeleka wapi? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa watu watajiuliza, huyu mhubiri hapa yeye anatafuta kumkatala Yesu kwa sababu katika akili ya watu wakisikia mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, mwakili yao deja balishasema huyu eko nakatala Yesu ni mpinga Kristo. Haleluya.
Amen.
Njoo akili kisi batawazia. Sasa kumbe mimi niko naweka vitu pafasi yabyo, kila kitu kikale pafasi yake. Kama Yesu ni Mungu tutamwita Mungu, kama Yesu ni mwana wa Mungu tutamwita mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu Yesu Kristo siye tunakubali ni mwana wa Mungu. Sasa je, anaweza kuwa mwana wa Mungu? Anaweza kuwa Mungu? Hiyo ni swali. Mimi nishatangulia kujiswali kwa sababu watu watakuja kuniuliza hapa, eske Yesu ni Mungu? Sasa huyu Yesu kama anaitwa Mungu, kwa nini Yesu aitwe Mungu? Juu ya nini Yesu aitwe Mungu? Haleluya.
Amen.
Kamata kitabu kile cha Yohane wa Injili. Kitabu cha Yohane wa Injili sura yake ya 3. Kuanzia pa mstari wake wa 4.
Kitabu cha Yohane Mtakatifu, Yohane wa Injili 3 mstari yake ya 4 tunasoma 4.
Aha. Inasema nini? Aha.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia.
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aha. Endelea msomaji.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Soma, endelea.
5.
Aha.
Yesu akajibu,
Yesu akamjibu Nikodemo akasema nini?
amini amini nakwambia,
Amini amini nakwambia Nikodemo.
mtu asipozaliwa kwa maji kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Aha. Ndiyo. Endelea.
6.
Aha.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kumbe kile kenye kinazaliwa na mwili ni nini?
ni mwili, ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho,
Kikuzaliwa na mwili ni nini? Endelea. Unaona, kumbe kikuzaliwa na roho ni nini? Ni roho.
ni roho,
Kikuzaliwa na mwili ni nini?
ni mwili,
Ni mwili. Kikuzaliwa na roho ni nini?
ni roho.
Ni roho. Cela veut dire quoi? Kama pusi akisema kuzala, ule mtoto wa pusi ataitwa je?
Pusi,
Kama imbwa akizala, mtoto wa imbwa ataitwa je?
imbwa,
Mtu akizala, mtoto wa mtu ataitwa je?
mtu,
Sasa Mungu akizala mtoto, mtoto wake ataitwa je?
Mungu.
Sasa simple. Kama Yesu tunamuita ni Mungu, ni kwa sababu Mungu ndio baba yake.
Na kama Mungu akizala mtoto wa Mungu ataitwa Mungu. Na hiyo yamaanisha Yesu akishaitwa Mungu, yaani yeye ndio Mungu mwenyewe wa pekee, hakuna mwingine. Simple. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya Yesu kuitwa Mungu ni kwa sababu kwanza alizaliwa na Mungu. Na watu wanasema Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa na Maria. Hiyo ni kupotea. Yesu kwa kuzaliwa na Maria hajaitwa mwana wa Mungu. Wakati Yesu anazaliwa na Maria, hauwezi kumuita mwana wa Mungu. Yesu akizaliwa na Maria anaitwa mwana wa Adam, mwana wa Daudi. Lakini Yesu kwa kuzaliwa na Mungu ndio anaitwa mwana wa Mungu. Nathibitisha na maandiko. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza
Warumi. Aha.
mstari yake ya kwanza.
Ndio.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyetiwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu.
Paulo mtumwa wa Yesu Kristo. Aha. Ndio.
Mbili, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za
Mbili. Aha. Endelea msomaji. Yaani kumbe ni habari ya nani? Habari ya nani?
mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili
Alizaliwa kivipi? Aha. Simama kidogo. Kumbe Yesu kwa kuzaliwa kimwili anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu alitoka katika ukoo wa nani? Wa Daudi kwa njia ya mwili. Lakini kwa njia ya roho anaitwa nani?
na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya roho
Aha. Rudilia hapo. Kwa kuzalishwa kwa njia ya nini?
na kwa kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu
Aha. Anaitwa mwana wa Mungu juu ya nini?
kwa jinsi ya roho.
Kwa jinsi ya roho. Simama hapo. Unaona? Kumbe Yesu akizaliwa na Mungu, Mungu alimzala Yesu Kristo kwa njia ya nini? Ya roho. Lakini Mariamu alimzala Yesu kwa njia ya nini? Ya mwili. Na wakati alimzaa Yesu, wakati anazaliwa na Mariamu, anaitwa mwana wa Daudi. Hapo ni simple. Lakini wakati anazaliwa na Mungu, Mungu anamuita Yesu mwana wangu kwa sababu alimzaa. Haleluya. Watu watajiuliza, sasa huyu Mungu alimzala Yesu je? Alienda kubeba bibi, njoo akaenda kumupa mimba, njoo akamzalisha? Watu watajiuliza hiyo ulizo. Sasa sisi injili yetu inaitwa FBII. FBII. F inasema fundisha injili iwachome iwaokoe. FBII. Fundisha injili iwachome iwaokoe. Huyo Yesu Kristo kama anaitwa mwana wa Mungu, Mungu alimzala Yesu namna gani? Haleluya. Eske Mungu alienda kubeba bibi akampelekea mali akamuoa ndio akamzala Yesu?
Amen.
Kamata kitabu cha Yohane, Yohane wa Injili sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari yake ya 12.
Biblia inasema nini?
Biblia inasema, bali wote waliompokea
Aha. Wote waliompokea Yesu
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
Wa Mungu.
Simama hapo kidogo. Kwa ule wote makuchunga hiyo kesho ya kuniuliza, huyu Yesu kama anaitwa mwana wa Mungu, Mungu alitaka kuoa bibi wa Mungu ni nani? Sasa na wewe banasema wakati ulimpokea Yesu uliitwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa Mungu alitaka kubeba mama yako njoo akakuzala wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu naye alitaka kubeba mama yako njoo akakuzala wewe. Kumbe ni kupitia kuamini, wakati ulimwamini huyu Mungu njoo ukaitwa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Sasa endelea na andiko msomaji.
Ndiyo wale waliaminio jina lake.
Aha. Endelea.
13.
Aha.
Waliozaliwa si kwa damu,
Aha, waliozaliwa kivipi? Rudili hapo, walizaliwa si?
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Aha. Si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Endelea.
wala si kwa mapenzi ya mtu,
Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Kwa Mungu
Sunaona, kumbe Mungu akitaka kuzaa azai kwa mwili, anazaa kwa mapenzi ya, anazaa kwa mapenzi ya.
yake. Yake.
Sunaona, Huyu Yesu ni nani? Tushasikia Biblia inasema, banabii banasema Yesu ni mwana wa Mungu. Bamitume ba Yesu banasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu yeye peke anasema mimi niko mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Sasa ulizo inakuya, we Yesu kama uko mwana wa Mungu, je, uko na Mungu wako? Kwa maana kuna watu wanasema Yesu njoo Mungu, hakuna Mungu mwingine tofauti na Yesu. Sasa leo Biblia utuambie huyu Yesu njoo Mungu na eko na Mungu wake, wala hana na Mungu, eko na Mungu mwingine. Biblia itatuambia. Kamata kitabu cha Yohana wa Injili, Yohana wa Injili 20 mstari wa 17.
Tuko pale mwalimu.
Yohana wa Injili 20:17.
Kitabu cha Yohana wa Injili 20 mstari wake 17.
Aha. Inasema nini? 17 yake inasema nini?
Kitabu kinasema Yesu akamwambia,
Inasema Yesu akasema, hapa makusema si mwingine, haiko Yuda, haiko Timoteo, ni Yesu yeye peke ndiye anasema. Yesu anasema nini?
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia, usipime kunishika we Mariamu, usinishike, kwa maana mi Yesu siyapanda kwenda kwa baba yangu, lakini
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
uende kwa ndugu yangu ukabambie napanda kwenda kwa baba yangu. Kumbe huyu Mungu baba yake ya Yesu ni baba yake ya nani? Ni baba yake ya nani pia?
yetu, yetu,
Kumbe Yesu anasema napanda kwenda kwa baba yangu naye ni baba ye.
yenu,
Napanda kwenda kwa baba yangu naye ni baba ye.
yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wake,
Endelea. Unaona Yesu anasema kwa nani? Yesu anasema kwa nani? Yesu yuko anasema yuko na nani? Mungu wake. Naye ni nani huyo Mungu wake wa Yesu?
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naye sunaona, kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu na sisi. Baba yake ya Yesu ndio baba yetu na sisi. Sasa wewe katala hiyo na ulete maandiko yako, uandike Biblia yako na pastere wako, mwanze kujifundisha vyenu. Lakini kama ni hii Biblia tuko nasoma, hiyo ndio ukweli, na ukiuma shindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona. Yesu anasema usiniguse, sijapaa kwenda kwa baba yangu, naye huyo baba yangu ndio baba yenu, kwa Mungu wangu ndio Mungu wenu. Sasa wewe ukitaka kukatala, andika Biblia yako. Haleluya, haleluya.
Amen, amen,
Sunaona, kumbe Yesu ana Mungu wake. Sasa huyo Yesu bado wanafika nyuma, tuko natafuta huyu Yesu njoo Mungu mwenyewe, ubie na Mungu wake, ni mwana wa Mungu. Biblia ishajibu. Biblia inasema huyu Yesu kwanza ni mwana wa Mungu, na pili eko na Mungu wake. Na wewe ukimwita Yesu ni Mungu au yakosea, kwa sababu huyu Yesu anaitwa Mungu kwa sababu alizaliwa na Mungu. Haleluya.
amen.
Na kitu kingine kitafanya Yesu aitwe Mungu ni kwa sababu alibeba jina ya baba yake. Wakati alikuja kudunia, alikuja na jina ya Mungu wake, alikuja na jina ya baba yake. Nathibitisha Yesu, wewe Yesu ulikuja na jina ya Mungu wako, ulikuja na jina ya baba yako. Tuulize Yesu yeye peke aseme. Yohana wa Injili, Yohana wa Injili sura ya 5
Tuko pale mwalimu. Kitabu cha Yohana wa Injili sura ya 5
mstari wake wa 28.
28, kitabu kinaimba
Aha.
28.
Aha.
Msitaajabie maneno haya.
Yesu kitabu cha Injili 5:28.
Yohane 5:28.
Aha.
Msitaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini.
Aha. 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 Acha hiyo. Uende katika kitabu kile cha Yohane, uende hapo hapo Karantua. Uende Karantua yake.
43.
Aha.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Rudia. Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina ya nani?
ya Baba yangu,
Yesu alikuja kwa jina la nani?
ya Baba yake yeye.
Nani mwakusema pale?
Yes.
Yesu anasema, rudilia andiko.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Lakini aha. Kumbe bale bote benye Yesu Kristo eko nasemezea abakumupokea.
Hapakumpokea
Kwa sababu gani? Alikuwa na jina ya nani?
ya Baba yake.
Unaona? Kumbe ukimuita Yesu Mungu, kwa mimi havitanisumbua kwa Sababu najua Yesu alikuwa na jina ya nani?
Ya baba yake,
Ya baba yake. Baba yake ya Yesu anaitwa Mungu. Baba yake ya Yesu anaitwa Bwana mwenye nguvu. Baba yake ya Yesu anaitwa Mungu wa milele. Majina yote ile Yesu Kristo ataitwa ni majina ya baba yake. Kwa hiyo mimi haitanisumbua. Yesu nikimwita Mungu nitaelewa rahisi, kwa sababu Yesu anasema nimekuja kwa jina la nani?
La baba yangu.
Simple. Huyo ni Yesu yeye pekee anasema. Na watu wanafanya nini? Wanakataa.
Wanakataa.
Lakini mwingine endelea. Endelea. Lakini mwingine ehe,
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
safi.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Ehe, simama hapo. Kumbe mtu mwingine akikuja kwa jina yake. Leo makanisa, kuna makanisa ambayo batu banaamini baprofete babo, bengine banaamini bakimbangu banapokea hiyo, bengine banaamini babaniwani banapokea hiyo, bengine banapokea batu wenyewe banapokea kwa majina yao wenyewe.
Baba wenyewe
Lakini huyu Yesu wakati alikuja na jina ya baba yake banakataa.
Wanakataa.
Sunaona? Simple. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi napenda sasa Yesu, hii swali tuko naulizana leo magharibi hapa. Eske wewe Yesu Kristo na wewe uliulizaka batu zamani? Na bana batu uliulizaka balijibiaka namna gani? Mathayo sura ya 16, Mathayo sura ya 16 na mstari wa 13. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Mathayo 16:13.
Ehe.
Kitabu kinaimba.
Inasema nini?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Kumbe huyu Yesu alienda pande ya Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akisema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
akawauliza nini? Unaona, Yesu anauliza watu banasema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ni nani?
Kumbe hii swali tuko tunajiuliza leo mzaleka. Na hata Yesu banaanza kujiuliza depuis zamani.
Depuis zamani.
Watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu mwana, Yesu ni mwana wa Daudi. Sasa hapa Yesu naye anauliza batu beko nasema mimi Yesu niko nani? Sasa endelea na maandiko msomaji.
14 inasema, wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji,
14 inasema wakasema, kumbe wengine walileta majibu, wanasema we Yesu uko Yohane Mbatizaji. Ehe,
wengine Eliya,
bengine wakasema we Yesu uko Eliya,
wengine Yeremia au mmoja wa manabii.
bengine wakasema we Yesu uko Eliya wala mmoja mana.
Wa manabii.
Kumbe ile ilikuwa ni confusion. Kumbe watu walikuwa wanamuona Yesu, kila mtu alikuwa anamchukulia Yesu kisa na pe. Mwingine alikuwa anamjua Yesu asema huyu ni Eliya.
Kisa na pe.
Mwingine alikuwa anamuona Yesu anasema huyu ni Yohane Mbatizaji. Donc kila mtu alikuwa anambeba Yesu kisa na ta.
Kisa
Sasa Yesu aliendelea kuuliza, aliuliza namna gani?
15.
15.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia. Yesu sasa akamwambia, mwewe benye tuko natembea na mwewe wanafunzi bangu, tukikuwa na mwewe Galilaya tuko bote, tukikuwa na mwewe Filipi tuko bote, tukikuwa na mwewe Nazareti tuko bote. Mwewe wanafunzi bangu, munanijua mimi Yesu kuwa kama nani? Mimi Yesu niko nani? Majibu
Verse ya 16 inasema, Simoni Petro akajibu.
inasema nini? Kumbe palikuwa mtume mmoja wa Yesu mwenye alikuwa anatembea na Yesu, akasema, akaanza kujibu. Alijibia nini?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akajibu akasema nini? Kumbe ule Simoni alisema wewe Yesu uko Kristo. Maana ya Kristo ni mpakaliwa mafuta wa Mungu aliyetumwa na Mungu, ndio maana ya Kristo. Sasa akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo jibu ambayo Petro alimjibia Yesu. Alimwambia wewe uko Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio jibu ya Petro. Sasa Yesu, kama Yesu hakuridhika na hiyo jibu, alipasha kukatala. Kama Yesu ndiye alikuwa Mungu mwenyewe mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine. Pale pale Yesu alipasha kukatala. Alipasha kusema Petro, unanikosea adabu. Mimi sina mwana wa Mungu. Mimi ndio Mungu mwenyewe. Pale ndio penyewe Yesu alipasha kujibia pale. Lakini majibu ya Yesu, Yesu alijibia nini? Soma msomaji.
17 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
17 inasema nini? Yesu akamjibia sasa ule mwenyewe alimrepondre.
heri wewe Simoni Barnoya,
Kumbe huyu Yesu akamjibia Petro mwenyewe alimwambia kama weye uko mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia heri weye Simoni, heri weye Simoni.
heri wewe Simoni,
Acha nikwambie mtoto wa Mungu, kama unasikia Biblia inasema heri, heri ni kinyume ya ole. Ukisikia ole, Ole ni kinyume cha heri. Ukisikia heri, yani uko dans le bon. Ukisikia ole, maana yake unakosea. Sawa eh? Sasa huyu Petro, Yesu alimwambia uko na heri. Ina maana alijibia vizuri. Ehe, endelea.
Heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Kwa kuwa. Ehe. Unaona? Endelea. Sawa, simama hapo. Unaona? Kumbe Mungu akitafuta kukufunulia weye leo, umjue Yesu ni nani. Mungu hawezi kukufunulia weye akuonesha kama Yesu Kristo ndio Mungu mwenyewe. Ukikuwa na hiyo revelation haikutoka kwa Mungu, inatoka kuzimu. Mungu wakati alimfunulia Petro, Mungu wakati alifunulia Petro, alimwambia Petro, huyu Yesu ni mtoto wangu. Maana Petro alikuwa revele, alifunuliwa na Mungu. Petro hakuropoka. Petro hakuropoka kwa kujibu, alifunuliwa na Mungu. Akamwambia wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia haina damu na mwili vinakufunulia, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana Petro hakuropoka, akusema maneno yake, ni Mungu alimfunulia. Ina maana Mungu akitafuta kukufunulia umjue Yesu, Mungu hawezi kukufunulia kama Yesu ndio Mungu mwenyewe wa pekee. Atakufunulia, atakwambia Yesu ni mtoto yangu. Hiyo ndio kweli. Upande yulu, uanguke chini, unichukie, hiyo ni kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona kumbe huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa endelea hapo hapo.
18 inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango la kuzimu halitalishinda.
Inasema nini? Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa la. Safi, simama hapo. Unaona hapa ndio panakuwa confusion sasa ya watu. Kwa ile response ya Petro, wakati Petro anajibu anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitaiweza. Ndio utakuta hapa wenyewe tulisema jana hapa, ule mnyama wa nne wakati alisikia hii majibu ya Petro, akakamata sasa Petro akamuua, na mifupa ya Petro kwenda kujenga hapo kanisa. Yeye akazania pa mifupa ya Yesu ndio anajenga hapo kanisa. Haleluya.
Amen.
Akaingia mu confusion. Kumbe alisaulika kitu kimoja fulani. Ni ile penye patajengewa kanisa ni wapi? Ni pa majibu ya Petro, ile response ya Petro. Yani kanisa ya Mungu ya kweli inajuaka kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wa pekee aliye hai. Hiyo ndio misingi ya kanisa ya Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo ndio imani ya kweli. Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio imani. Na hiyo imani ukiamini hivyo, ina maana utashinda dunia. Kama unaaminiaka kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, utashinda dunia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote mwenye amini hivyo hawezi kushinda dunia. Na mimi naleta challenge. Mtakia kunijibia hapa. Mtanipatia mtu mmoja mu Biblia mwenyewe alimhubiriaka Injili. Kisha kumhubiria Injili akasema ninaamini Yesu Kristo njoo Mungu mwenyewe wa pekee, akaenda kumubatiza. Utanipatia moya. Huyo mtu aliamini akasema Yesu njoo Mungu mwenyewe, hakuna mwingine. Akishamaliza kusema hivyo akaenda kumubatiza. Utaniletea tu moya, hapana mawili, moya tu. Na ukimpata kutanyesha mvua ya makunguru. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi najua katika Biblia wale walikuwa wanaamini katika Biblia, Paul kaenda abatiziwe, alikuwa anaamini, ninaamini Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, ndio wanaenda kumubatiza. Sawa eh?
Amen.
Na ukitaka nitathibitisha na maandiko. Sasa huyu Yesu Kristo wakati alileta, anamwambia Petro, juu ya hii mwamba nitajenga kanisa. Yaani imani ya Wakristo iko fondepa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio nilisema ninathibitisha sasa hivi. Waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 5 na mstari wake, kuanzia kwa mstari wake wa 4 na wa 5. Biblia inasema nini?
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 5 tunaanza mstari ya 4 hadi wa 5.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
4 inasema,
4 inasema kwa maana,
kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
ndiyo, kumbe kile chote kenye kilizaliwa na Mungu kinakuwa kinashinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindayo ulimwengu,
Aha. Kumbe.
Kushindaka ulimwengu ni nini? Endelea.
Hiyo imani yetu.
Kumbe ni imani ya Wakristo. Imani ya Wakristo yenyewe tutasomewa pale, njoo inashindaka ulimwengu. Ni imani gani?
5.
Aha.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa
Pole pole. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Hiyo ni swali msomaji. Rudia swali.
mwenye kushinda ulimwengu ni nani
Aha, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Unaona, kumbe ule mwenye kupenda kushinda hii dunia ni mpaka uamini Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wa Mungu. Njoo unashinda nini? Dunia. Sawa eh? Hiyo ndio imani ya kweli. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yule asemaye ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sawa eh? Yaani contraire na hapo hawezi kushinda dunia. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ni yule anaamini kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Msomaji, sema na nguvu, watu wasisikie kama uko unasema na boka. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Unaona, kumbe ule atashinda dunia ni ule mwenye ataamini ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa kuna andiko moja watu wanasema hapana, yaisoma ile ifo isome na ile, njoo tuone kama anasema kweli. Yesu alikuwa na wanafunzi bake. Wakati alikuwa na wanafunzi bake, alikuwa anazungumzia hadithi ya baba yake.
Baba yako
Lakini kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anamwambia Yesu, utuoneshe tu baba yako na ile inatutosha.
inatutosha.
Soma hiyo kitabu Yohana wa Injili 14. Yohana wa Injili 14
Tuko pale mwalimu.
kuanzia mstari wake wa 7.
Kitabu cha Yohana wa Injili 14 mstari wake 7.
Inasema nini?
Kitabu kinasema, kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba.
Inasema nini? Aha. Kumbe Yesu anasema munginijua mie, munapasha kumjua na nani? Na baba yangu.
Na Baba.
Endelea.
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Kumbe tangu sasa munamjua na munamuona.
Filipo akamwambia,
Kumbe pana mtu mmoja anaitwa Filipo akamwambia nini Yesu?
Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha.
Bwana Yesu, utuambie tu mambo ya baba yako na inatuendelea sie. Endelea.
9 inasema, Yesu akamwambia,
Aha. Yesu akamwambia.
mimi nimekuwapo pamoja na nanyi siku hizi zote,
Kumbe Yesu akaanza kumjibu Filipo, anamwambia, ima siku yote niko na moyo hapa pamoja, we Filipo we.
wewe usinijue Filipo?
We Filipo we, usinijue mimi. Aha.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aha. Rudilia hiyo sentensi. Aliyeniona
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
ndio. Arudilia tena.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aha. Sawa, simama hapo. Hiyo andiko njo maandiko yenyewe batu wanasemaga Yesu njo Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ni hiyo andiko. Hawatakosa kuleta hiyo andiko. Sasa inabidi tubaexplique hii andiko baielewe leo, bajue kweli na kweli waweke huru. Haleluya.
Amen.
Yesu eko na wanafunzi, anawaongelesha hadithi ya baba yake. Filipo akamwambia, utuambie tu mambo ya baba yako na ile inatutosha. Yesu akamwambia, hii masiku yote niko na mweye na usinijue Filipo, haujui kama akufika kule. Yesu akamwambia, anayeniona mimi anamwona nani? Anamwona Baba. Sawa eh? Si ndio?
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Anamwona Baba. C'est-à-dire kuwa simama hapo msomaji. Ina maana pale mpresence Filipo alikuwa na nani? Pale kash Filipo alikuwa na nani?
Alikuwa na Yesu.
Sasa alikuwa na Yesu pale.
Ndiyo.
Pale kash Filipo alikuwa na nani?
Na Yesu.
Sasa wakati Yesu anamwambia ukiniona mimi unamwona Baba, mwakili ya Filipo alijua Baba ni nani? Mwakili ya Filipo alijua Baba ni nani?
Ni Yesu.
Sasa bale batu bote bakifika pa hiyo andiko abataingiliwa na akili ya Filipo.
Watangiliwa.
Batu bote bakifika pa hiyo andiko abataingiliwa na akili ya Filipo.
Watangiliwa.
Sasa juu ya nini Yesu alimwambia ukiniona mimi unamwona Baba? Juu ya nini alisema hivyo? Kamata kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake, Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 26. Mwanzo sura ya kwanza verse 6.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza versi yake ya 26.
Aha. Aha. Inasema nini?
Mungu anasema,
Mungu akasema.
Mungu akasema, Anasema na watu wengine,
Eko nasema na watu wengine, akasema na tumfanye
tumfanye mtu wetu,
Mungu kwa mfano we. Yaani alikuwa anaongea yeye peke na watu wengine, palikuwa identite nyingine pa sawa.
na watu wengine pale
Yaani hapo paliwezekana pakuwa watu wawili wala watatu benye Mungu alikuwa anasema na.
nabo.
Sasa tutabajua hapo watu walikuwa anasema na Mungu ni nini. Kwenye niko ni kukujibia ile andiko ya Filipo. Haleluya. Ndio maana narudia kwanza huko kumwanzo ili watu waelewe vizuri.
Amen.
Sawa eh? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Endelea, mwenye nini?
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Aha. Sulinye mfano wetu, mfano.
mfano kwa sura yetu, sura yetu
Endelea. Na kwa sura ye. Sawa, simama hapo. Vitu hivi tunakuta pale.
viwili,
Yaani Mungu alikuwa anasema na watu wenye kufanana na ye.
na yeye,
Mungu alikuwa anasema na wenye kufanana na ye na wenye kuwa na sura ya.
na yeye yake,
Maana alisema tumuumbe mtu kwa mfano we na kwa sura ye.
wetu, yetu,
Yaani alikuwa anasema na watu wenye kufanana yeye na wenye kuwa na sura yake, si ndio?
ndiyo
Yaani pa kusema tujue Mungu alikuwa anaongea na banani, inapasha tujue ule alikuwa na sura ya Mungu na ule alikuwa na mfano wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Sawa. Okay. Kamata sasa kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15.
Wakolosai sura yake ya kwanza mstari yake ya 15, kitabu kinaimba, naye ni mfano wa Mungu,
Aha. 15. Aha. Pole pole mtumishi wa Mungu. Kumbe Yesu ni nini?
mfano wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu
Ni mfano wa nani? Yesu ni mfano wa nani? Kule kumwanzo Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wa, tumuumbe mtu kwa mfano wa.
wake, wetu,
Yaani kwa kusema tujue Mungu alikuwa anasema na nani, ipo tujue ule kufanana na nani? Na Mungu.
na Mungu,
Sawa eh? Na hapa kwa Wakolosai inasema je? Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Mfano wa nani? Endelea na andiko.
Naye ni mfano wa Mungu asionekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, alizaliwa, kuzaliwa vyote
Endelea. Kumbe Yesu alizaliwa, ndio alikuwa wa kwanza kuzaliwa ava viumbe vyote. Unaona? Utayapeleka wapi hiyo maandiko? Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
vyote,
Lakini alifanana na nani? Na Mungu.
na Mungu,
Kumbe Mungu alikuwa anasema na nani? Na Yesu.
na
Simple. Hapo tunakuta kitu cha kwanza, kufanana na Mungu ni nani?
Yesu
Yesu. Tunaenda kitu cha pili, tulikuta ni sura. Alisema kwa sura ye.
yetu.
Wakorinto wa pili sura yake 4 na mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura 4 na mstari wa 4. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura 4 mstari yake ya 4, kitabu kinaimba, ambayo ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
Aha. Aha. Inasema nini Biblia? Aha. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Yesu aliye sura yake Mungu.
Ndio. Ndio. Tunaona kumbe mwenye na sura ya Mungu ni nani?
Kristo.
Mwenye na sura ya Mungu ni nani?
Kristo.
Tunaona sasa wakati Yesu alikuwa anamwambia Filipo, kuanzia sasa unamuona. Kuanzia sasa unamuona. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ni kufanana Mungu. Yesu ndio kufanana Mungu. Yesu ndio kwa sura ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Eske pepo nguvu tena pale.
Hapana.
Wakati kule Filipo anamwambia Yesu, Yesu anamwambia Filipo, kuanzia sasa unamuona. Kwa sababu hivi unaniona mimi, unamuona Baba.
Baba
Alimwambia nini vile? Kwa sababu Yesu alifanana Mungu na yuko na sura ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Simple. Simple. Unaona? Yesu hapo pepo nguvu tena.
Hapana.
Hapo ni pepesi la kiwota. Sasa kisa chetu kia kuja hapa jioni ya leo, kama tulikuja hapa ni kwa sababu ya kupeleka injili. Watu wote wajue huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Na advantage gani ya kujua kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Ni kwa sababu watu waamini. Na mkiamini msifanye nini? Msipotee.
Potee.
Yohane wa Injili sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Yohane wa Injili sura ya 3 mstari ya 6 mstari yake ya 16, kitabu kinaimba, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndiyo. Aha. 16 inasema nini? Inasema kwa maana kumbe Mungu ndiye alianza kupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Aha. Kumbe Mungu alikamata mtoto wake akamtuma, akamtoa juu ya nini? Batu bakimwamini huyo mtoto wake basipotee, lakini bapate nini?
Bali awe na uzima wa milele.
Si unaona? Kumbe njo objectif ya Mungu kutuma Yesu kudunia, na sie tunaendelea ile mission ya kuya kumtangaza Yesu kama mwana wa Mungu. Unapomwamini huyo usipotee, lakini upate uzima wa nini?
Wa milele.
Si unaona? Sasa uzima wa milele ni kupata namna gani? Uzima wa milele ni kupata namna gani? Yohane wa Injili 17 mstari wake wa 3.
Kitabu cha Yohana wa Injili 17 mstari yake ya 3.
Ndiyo. Mstari wa 3. Uzima wa milele utaupata namna gani?
Kitabu kinaimba kama vile ulivyo.
Ehe. Yohane Injili 17 mstari wa 3.
Tuko pale mwalimu.
Ehe.
3 nasema, na uzima wa milele ndio huu.
Ehe. Na uzima wa milele wapendwa ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele zaleka ndio huu.
wakujue wewe
Inabidi kwanza bamjue yeye.
Mungu pekee wa kweli
Kwanza mjue Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Si unaona? Kumbe kwa kupata uzima wa milele kwanza unapaswa kujua Mungu wa pekee wa kweli kwako, na ujue ule Mungu wa pekee wa kweli ndiye aliyetuma Yesu Kristo kudunia. Sasa wewe ukibichanganya unamkamata Yesu njoo Mungu mwenyewe wa pekee, hakuna mwingine. Sasa ule aliyetumiwa kudunia ni nani? Unaona hapo utakuwa unajichanganya. Yesu Kristo kwa msalaba eko nasema Eloi Eloi lama sabaketani, anasema baba yangu baba yangu kwa nini umeniacha? Sasa alikuwa anamulilia nani? Na yeye njoo Mungu. Yesu njoo Mungu mwenyewe wa pekee, hakuna Mungu mwingine. Lakini afike pa msalaba aanze kutuambia sie Eloi Eloi lama sabakatani, baba yangu baba yangu kwa nini umeniacha? Njoo nini asingelia Eloi Eloi lama sabaketani, aseme hivi sasa, mimi Mungu mimi Mungu kwa nini nimejiacha? Sasa alipasha kulia vile. Alipasha kusema mimi Mungu mimi Mungu kwa nini nimejiacha? Lakini alisema Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umeniacha? Ina maana Yesu nimekujua ana Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Safi sana. Kwa hiyo hiyo ni mada yetu, na wasia tumepeleka mada yetu vizuri, na Mungu awabariki. Kama unapenda wokovu, amini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wa pekee wa kweli, ili upate uzima wa milele. Na Mungu abariki maneno haya. Amen.
Amen.
Na kama kawaida yetu tunakuwa tunaacha muda wa maswali. Maswali, kama una swali kwa somo ambayo tunafundisha leo, unaruhusiwa, hatuwezi kukukandamiza. Kama unaoja, unapenda kutuswali, ukuye, tutakupea microphone na sisi tutakujibu. Karibu na Mungu akubariki. Mwenye kuwa na swali, kama wewe unajua Yesu njoo Mungu mwenyewe, hakuna mwingine, leta maandiko ya Biblia yenye itathibitisha. Tuangalie katikati yako wewe na Biblia, nani anatoka mkweli. Karibu yeyote anayekuwa na swali. Hakuna? Kama hakuna maswali, tunakaribisha maswali wapendwa. Hatugandamizi mtu. Sisi hatujakuja kugandamiza mtu. Tumekuja kuhubiri Injili, na tukimaliza injili yetu tunapea watu uhuru ya kujitetea. Maana sisi hatuwezi kugandamiza mtu. Wewe kama una imani yako unaamini, kuja we prove katikati ya watu. Usikuwe na imani ya kufichama kunyumba, usikuwe na imani ya kufichama mkanisa yenu, mnajikonsole mkanisa yenu. Hapa ndio pa kuleta imani yako, watu wajue kile unaaminia, na ulete maandiko. Njoo, mikrofoni ni wazi. Sisi ni tayari kujibu kila mtu. Tuko tayari kujibu kwa yoyote anayekuwa na swali. Sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee wa kweli aliye hai. Yesu sio Mungu mwenyezi. Yesu ana Mungu, Yesu ana Mungu wake. Na wewe kama unasema Yesu hakwaki na Mungu, yeye ndio Mungu mwenyewe tu. Leta maandiko, tukupee mikrofoni, dakika itakuwa yako na utajitetea kwa hoja ya maandiko. Karibu.
Bora iko hapa, hapana kusemea pembeni. Huyu aulize maswali. Oh, mimi najuaga kitabu, kuya hapa. Kuya hapa, hapana kuhubiria mtu wa nyumba za mabriki. Kuya hapa. Munadanganya watu sana makanisa. Munabafungia fungia mule, Bwana Yesu asifiwe, pokea pokea. Hapa. Unakuya kitabu kiko kitasomewa, minite ni yako. Hakuna ukabulana masaa. Swali ya jana ya vyakula uko nayo, kuya uulize hapa. Oh, mimi nakaa mtu wa Mungu, oh, mimi nakaa hivi leo. Sukuye sasa. Yesu wako anaanza msikia haya. Biblia inasema ukanisikia haya mbele ya watu, mie pia nitakusikia haya mbele ya baba yangu. Mbona viumbe vya Mungu kisi vinasumbuka? Kila siku. Kila siku kudanganywa tu.
Mimi niko nauliza.
Kuya sasa ujikute huru. Na Mungu akubariki kabisa ndugu yangu. Ujikute huru. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shukrani kabisa kwa mwangaza ambao umeonesha kimaandiko kuhusu Kristo. Nikifikiri na mimi naamini hivyo hivyo ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ila isipokuwa tu kuna maneno ambayo napenda niulizie. Ukisoma kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba Yesu 28 inasema ya kwamba Yesu aliamuru wanafunzi ya kwamba waende wahubiri Injili mahali pote, atakayeamini wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wanafunzi wa Yesu, je, wamebatiza kama jinsi Yesu alivyowaamuru? Swali ile. Na la pili ni kwamba Roho wa Mungu munamchukulia kama nani? Maana wamoja wanasema Roho wa Mungu katika utatu ni nafsi ya Mungu, au je, ninyi Roho wa Mungu ni kama nani?
Haya.
Na la pili, la mwisho ni kwamba nimekuwa nimejiandaa kuhusu vyakula jana, lakini nikasoma kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 verse yake ya kwanza. Ukishuka chini panaonesha kwamba vitu ambavyo vimetolewa kipindi Yesu alikuwa hapa duniani, sadaka ya kuteketezwa, kuchoma sadaka, kutoa damu ya kuchinjwa, vya mingi pale vinaonesha kuhusu venye Yesu aliwezaka kutolewa kwenye agano la kale. Lakini vingine kuhusu nyama hakuna ambapo nimepaona pale. Asante.
Haya. Tuko hapo, tunapenda watu jasiri kama huyu ndugu. Ni ndugu mzuri tu na tunampenda kwa sababu pengine kupitia maswali yake na wengine wataprofite. Swali yake ya kwanza, ndugu huyu anauliza kuhusu Roho Mtakatifu tunamchukulia kama nani, si ndio? Ya, kamata kitabu cha Yohane wa Injili. Yohane wa Injili 14 mstari wake Yohane wa Injili sura yake ya 4 na mstari wa 24.
Kitabu cha Yohana wa Injili sura yake ya 4 mstari yake ya 14. Kitabu kinaimba, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Inasema nini? Endelea.
15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hata kuteka. Yesu akamwambia, nenda Kamwite mumeo uje naye, uwe naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano.
Rudia kidogo pale yulu. Yohane wa Injili 4:24 25.
24, 25.
Inasema nini?
Kitabu kinasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho.
Ndiyo. Mungu ni nini? Mungu ni nini? Sawa eh? Kumbe huyu Mungu mwenye tuko na mhubiri leo anaitwa nani?
Roho
Sawa eh? Kumbe Mungu sio mwanadamu, Mungu sio ndege, Mungu si chochote, Mungu ni roho. Haina kusema Mungu akishaitwa Mungu ni roho, ina maana kuna Mungu na kuna roho. Huyu Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho wa nini? Wa Mungu.
wa Mungu.
Naleta mfano Danieli sura yake ya 2 mstari wa kwanza. Naleta ni mfano huyu. Danieli 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Danieli 2 sura yake ya 7,
Ndio. Danieli 2 mstari wake wa 2
2 mstari yake ya 2.
inasema nini?
Kitabu kinasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga.
Ndio. Aha. Kuanzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Ndio.
Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake na roho yake ya Nebukadneza ikafadhaika.
Safi. Na nini? Na roho ya nani ikafanya nini? Basi simama hapo. Hapa tunakuta ni Nebukadneza ndiye aliyeota nini? Ndoto.
Ndoto?
Na roho yake ikafanya nini? Ikafadhaika. Ina maana kuna Nebukadneza mwingine na roho yake nyingine. Itawezekana hiyo?
Hapana,
Yaani ile roho ya Nebukadneza ndiyo Nebukadneza mwenyewe.
mwenyewe.
Safi, simple. Yaani tukisikia Mungu ni roho, hakuna Mungu mwingine, kwa sababu ule Mungu wa mbinguni yeye ni roho, yeye ni esprit. Sawa eh? Safi.
Safi kabisa,
Hapo ni hivyo. Kwa swali ya ndugu, tunamchukulia aje Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye ule Mungu mwenyewe, ule Mungu ndiye Roho Mtakatifu ule. Sasa huyo Mungu wakati akipenda kufanya kazi duniani anakuya kwa niaba ya Roho. Hebu nipe mfano msomaji, kamata kitabu cha Mathayo, Mathayo 18, Mathayo chapitre 18 kuanzia 19.
tuko pale mwalimu. Kitabu cha Yohana 19 mstari yake ya 19,
Aha. Ndiyo.
18, 19, kitabu kinasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapo patana duniani
Inasema nini? Tena. Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote.
katika jambo watakaloliomba
Aha.
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea msomaji.
Watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo.
20.
Aha.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
Kwa kuwa kwenkuwa batu bawili wala batatu.
wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja, niko papo hapo katikati yao.
Ndiyo. Unaona, kumbe penkusanyika batu bawili wala batatu, Mungu atakuwa katikati ya. Hivi mimi nauliza hapa penye tuko hapa, Mungu yuko wapi? Mshote Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi hapa? Haleluya.
Amen.
Ina maana ule Mungu mwenye katikati yetu yuko katika hatua ya nini? Ya roho. Ule Mungu yuko katikati yetu kiroho. Amen, amen.
Amen.
Ina maana sisi tunaweza tuko na Mungu hapa, kulilongwe kuko Mungu, kuzambia kuko Mungu, mwi wakati kwa sababu yeye ni nini?
Moya ni roho.
Ni roho na si Mungu mwingine. Hiyo ni swali ya kwanza. Sijui kama nimejibu vizuri mtumishi wa Mungu.
Ndio, umejibu kabisa, lakini kuna andiko niko nalo la Yohana wa kwanza 5 verse yake ya 8.
Ndiyo, kuna watatu washuhudiao.
Ndio, kwa maana hapa andiko inamzungumzia kama mtu.
Sawa. Sawa, isomwe.
Soma ndugu.
Isomwe.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 mstari ya ngapi?
Ya 8, kuna watatu washuhudiao mbinguni.
Ya 8 kinasema, mstari ya 8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudia mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndiyo. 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 Baba na Neno. Safi. Sawa.
Watatu hao ni umoja.
Umoja.
Hoja yako
Hoja yangu nasikia kwamba ulisema kwamba roho ni, ukanipatia kitabu cha Danieli kusema roho ya Danieli ilifadhaika, kusema kwamba Danieli je, ni Danieli je alifadhaika au roho?
ndio. Sikusema hivyo. Nebukadneza.
Ndio roho aliota ndoto na roho yake ikafadhaika.
Ndio.
Samahani. Sasa pale ukaonyesha kwamba ni roho wa Mungu, lakini hapa andiko nasema kuna watatu washuhudiao mbinguni.
Ndio. Nalisema hivi. Nileta ni mfano. Wakati Nebukadneza aliota ndoto, roho ya Nebukadneza ndio ilifanyika nini? Ilifadhaika. Ndio nikaswali, hivi roho ya Nebukadneza ikifadhaika, ni Nebukadneza mwingine au ni ule ule? Unaona sasa roho ya Nebukadneza ni ule ule. Hapo ni vizuri. Ina maana roho ya Nebukadneza inamwakilisha nani? Nebukadneza. Sawa. Sasa kwa andiko yako hii hapa, huyu baba ambaye Biblia inasema kuna watatu wanashuhudia mbinguni. Kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho. Sawa eh? Sasa huyu baba ni nani? Huyu baba ni nani? Okay? Huyu baba ni baba wa yote. Huyu ambaye Yesu Kristo alisema ninaenda kwa Baba. Kwanza nipatie kitabu cha Yohane. Yohane, hey, nipatie kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 3 na mstari wa 16.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 6.
16, Mathayo 3:16.
16. 16 inaimba.
Inasema nini?
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda toka majini, na tazama mbingu zikafunukia,
Yesu akishaisha kubatizwa akaanza kutoka mumaji. Mbingu ikafunuka, ikafunuliwa.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake.
Sawa. Ndio.
17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. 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 Sawa. Basi simama hapo. Unaona? Yaani hapa Yesu anatoka kwenye maji ya kubatizwa. Wakati anatoka mbingu ikafunguka. Na wakati mbingu inafunguka, Biblia inasema kuna kiumbe kimoja kilionekana pale mfano wa njiwa. Hiki kiumbe kikaitwa Roho Mtakatifu, si ndio? Ikasema Roho Mtakatifu akashuka mfano wa nini? Wa njiwa. Lakini sauti ikatoka wapi? Mbingu. Na hapa Yesu yuko wapi dunia? Sawa eh? Yesu yuko wapi dunia?
Duniani, mbinguni,
Sauti inatoka wapi? Mbingu. Na Roho Mtakatifu inashuka mfano wa nini?
waua
Si unaona? Yaani kumbe mbinguni kunaikala nani?
Baba
Eske baba ana uwezo wa kusema peke yake?
eko na uwezo, anasemaga mbinguni,
Kumbe baba anasema na yuko mbingu, anamshuhudia mwana wake kwa wapi dunia?
duniani.
Sawa eh? Sasa hapo ndipo natoka confusion ya watu. Watu wanasema, utaona wanataka manyumba ya ibada, wengine wanachora manjiwa, wanasema Roho Mtakatifu ni njiwa, kwa sababu ile siku Yesu Kristo alibatizwa njiwa ilishuka. Ule njiwa ndio alikuwa Roho Mtakatifu? Sio. Ile ilikuwa ni nini? Ni mfano.
Mfano, mfano,
Ilikuwa ni nini? Mfano. Kumbe Mungu akitafuta kusema kitu fulani anatumia nini? Mifano.
mifano
Nathibitisha Hosea 12:10. Mungu akitafuta kuongea anaongea kwa mfano.
kwa mifano.
Soma hiyo. Ile ilikuwa Roho Mtakatifu na kuna Yesu. Krishna ale soma
Kitabu cha Hosea
Hosea 12:10.
12:10.
Ndiyo.
Kitabu kinasema 10 yake, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano, mifano, mifano,
Inasema nini? Ndiyo. Sawa. Sawa. Anaongeza nini? Sura na kumbe Mungu anatumiaga nini? Mungu anatumiaga nini? Ukiona ile njiwa ilishuka ilikuwa ni mfano.
mfano,
Basi ilikuwa ni simple, mtumishi wa Mungu. Ule alikuwa kumbingu ni Mungu, na yeye ndio alisema ule mwenye kushuhudia mbinguni ni Mungu. Sasa leo kwa sababu tujibie mzuri, kama ukisema kuna utatu mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, ina maana hao Mungu wote batatu kumbingu wanapaswa kuwa na viti vya kuikalia, na wote batatu wanapaswa kupelekewa ibada.
ibada
Sasa tukienda mbinguni leo tunapaswa tukute kwa na kiti cha Roho Mtakatifu, ndio tuitike kama Roho Mtakatifu naye ni Mungu yuko hapa, si ndio?
ndiyo
Sasa twende mbinguni sasa. Tupande kwenda wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kamata kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wake wa kwanza na wa pili inasema nini?
Kitabu cha Ufunuo 22 Mstari wa ngapi mwalimu?
Ndio. Ndio. Anzia mwanzo.
Mmoja inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama kilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo.
Inasema nini? Aha. Safi. Sawa. Cha nani? Cha Mungu na cha nani? Basi kuko mwingine au soka na maandiko pengine anasema tunakata andiko.
Hakuna. Mbili inasema katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu na ule mto uliokuwepo mti wa uzima uzaao matunda aina 12
Aha. Aha. Ndio. Eh. Ndio. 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 Endelea tu. Tunapenda usome ili basiseme tulikata andiko.
wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponyesha mataifa.
Aha. Aha. Aha.
Tatu, wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, cha Mungu na cha mwana kondoo.
Aha. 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 Okay. Na kiti cha nani? Na cha nani? Sasa ya Roho Mtakatifu iko wapi?
Hakuna.
Kama Roho Mtakatifu naye ni Mungu watatu, anapasha naye kuna kiti chake kumbi.
Kumbingu
Kumbingu sasa tunaenda tunakuta viti hivi.
viwili, ya Mungu ya mwana kondoo.
Kia nani? Kia Mungu na cha nani? Juu ya nini? Kama na kitabu cha Yohana 5:23. Kwa sababu batu bakuheshimiwa benye banapelekewa kwa ibada ni Mungu Baba na mwanaye Yesu. Bakuheshimiwa ni Yesu na baba yake. M point. Kama na Roho Mtakatifu alikuwa Mungu, je, hawezi kukasirika? Yeye naye si ni Mungu? Wakati mko na mwabudu Mungu Baba na Yesu, yeye sasa anapaswa kuikala kimya. Sasa atakasirika, mbona mimi amunitukuzi iko na mimi niko Mungu? Soma hiyo.
Kitabu cha Yohana wa Injili 5 mstari yake 23.
Inasema nini?
Kitabu kinasema, ili watu wote wamheshimu mwana wake vile mwana alivyoheshimu Baba.
Inasema soma mzuri.
Ili watu wote wamheshimu mwana wake vile walivyomheshimu Baba.
Ndiyo. Rudia tena.
Ili watu wote wamheshimu mwana wake vile walivyomheshimu Baba.
Wamheshimu nani? Kama sasa unaona bekupelekewa ibada ni bangapi? Bawili. Kuna Yesu Kristo na baba yake. Sasa kama Roho Mtakatifu naye ni Mungu yuko hapa, naye alipasha kudeklare ibada, andiko alipasha kusema ili watu wote wamheshimu mwana, wamheshimu Baba na Roho Mtakatifu. Hiyo andiko kwa nini hainako? Hakuna wa kuheshimiwa ni Baba na Yesu Kristo. Basi njoo kwa maana kumbingu, wakati Baba yuko kumbingu anatemwanye kupitia neno lake, na ule Baba mwakuwa kumbingu ndiye Roho, na huko kumbingu kuna mwana wa ile andiko inasema kumbingu kuna watatu wanaoshuhudia.
Mwana wa
Baba ni Baba ule ule wa mbingu, neno ni neno ya Baba, na Roho Mtakatifu ni Roho wake. M.3. Hakuna Roho Mtakatifu yuko hapa. Ndiyo swali nyingine. Ndiyo.
Swali ni kwamba niliuliza kuhusu ubatizo, maana Yesu alisema akiambia wanafunzi waende ulimwenguni wahubirie watu, na atakayeamini abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wanafunzi wa Yesu tukishachambua maandiko tunakia kutanisha, wanafunzi wa Yesu hawakubatiza kama gisi Yesu amewaamuru.
Ndiyo.
Je, kama wewe mfunzaji wetu, ubatizo gani ambao tunapaswa tufuate?
Ndiyo. Safi. Okay, peleka. Bado.
Na lingine la mwisho, nikasoma kitabu cha Waibrania 10 Waibrania 10 mstari wake wa kwanza, ambapo panashuhudia ya kwamba Yesu Kristo kipindi alikuwa hapa duniani, mambo ambayo alitoa kwenye Torati ni ile kunyunyiza damu na sadaka za kuteketezwa, lakini kuhusu vyakula hawakugusa pale.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Safi.
Nikakuambia kwa nini?
Aha.
Kutokana na andiko ambalo nimelitoa jana kwa Timotheo wa pili 4, ambapo palisema mtu asiwa Timotheo wa kwanza bala, sorry, mtu asiwahukumu kwa ajili ya vyakula ama kwa sabato, lakini kwa
Ndiyo. Timotheo wa kwanza. Haikusema hivyo. Inasema watu katika kipindi cha mwisho watakuwa na mafundisho ya mashetani, watakataza watu wasikule vyakula ambavyo Mungu aliviumba ili vipokelewe kwa shukrani, kwa sababu vyakula vyote vilitakaswa kwa neno na kwa nini na kwa mao.
sasa tutaparudilia.
Bwana. Ya, tutaparudia.
Sasa hiyo ndio maswali zangu.
Sasa swali hii ya pili, ndugu anauliza Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohane wa Injili kwa Mathayo 20.